19th of October 2012.
Maafisa hao waliofika katika afisi za tume yenyewe mapema hii leo, wakiwemo aliyekuwa msemaji wa polisi ambaye kwa sasa anahudumu katika mamlaka ya viwanja vya ndege kama afisa mkuu wa usalama Eric Kiraithe, walipigwa msasa na tume hiyo kulingana na mahitaji ya katiba ili kutathmini utendakazi wao katika sekta hiyo ya usalama. Tume hiyo inayoongozwa na mwenyekiti Johnston Kavuludi ilianza mahojiano yake na David Bunei ambaye ni naibu kamanda wa polisi katika taasisi ya mafunzo ya GSU hapa Nairobi. Pia iliwahoji Pius Macharia, Patrick Ndunda, David Cheruiyot, Vitalis Okumu wa kitengo cha upelelezi, hali kadhalika Washington Ojuoga na Francis Kirathe Ndung'u wa kitengo cha polisi wa utawala.
You noted that in the curriculum vitae, you indicated that you hold a Bachelor of Arts degree, second class upper division.
Apologize to the commission that I called myself a graduate at that time, which was my omission. In my view, when I finished the degree program, I thought I was already a graduate.
When did you submit the requisite documents that you were required to submit in that second calling?
When I went and I got the document, I called him at 15:13 to ask him whether he was in the office. And he confirmed that he is in the office. So I told him, I've already got the document. Can I bring? He told me, yes, you can bring them.
Baadhi ya maafisa hao walijitetea kwa kulimbikizia wake zao lawama kwa kuchelewa kuwasilisha stakabadhi zinazohitajika na zinazohusiana na masuala ya fedha yaliyokuwa yakichunguzwa.
She was stating her position in regard to what she has been telling me, that her account is hers alone and I have no issue to go and have any interaction with it.
If I gave the commission wrong information, I'm very sorry, but it is my wife who didn't want to be connected with anything like vetting. She told me she doesn't own an account and therefore I should not disturb her. But when I now told her now this is going to cost me my job, is when she came up with this account.
Wakiwahutubia wanahabari baada ya mahojiano hayo, mwenyekiti wa tume hiyo Johnston Kavuludi na Inspekta Jenerali wa polisi David Kimaiyo, hata hivyo, walikanusha madai kwamba baadhi ya makamishna wa tume hiyo wanaitisha hongo kutoka kwa maafisa wa polisi wanaofika mbele yao kwa mahojiano.
This process continues to be free of coercion, free of any requests of any personal gain.
The National Police Service has not formally received any complaint from any of our officers that the Secretariat or either of the commissioners have requested for any kind of gift or monetary gain.
Majibu ya mahojiano hayo yatatolewa kwa muda wa wiki moja, huku tume hiyo ikitarajiwa kung'oa nanga kuwapiga msasa wasimamizi waandamizi wa polisi na naibu wao siku ya Jumatatu, shughuli inayotarajiwa kuanza katika kaunti ya Mombasa, kisha kaunti ya Machakos siku ya Jumatano wiki ijayo. Philip Murutu, Citizen Nipashe.